Wabunge katika kaunti ya Kakamega wamekaribisha ushirikiano wa seneta wa kaunti hiyo Boni Khalwale na aliyekuwa gavana Wycliffe Oparanya, wakisema kuwa utasaidia kuimarisha siasa za Magharibi. Wakizungumza katika hafla ya mazishi ya aliyekuwa naibu wa chifu wa Shibee eneo bunge la Lurambi Habil Smith, mbunge wa eneo hilo Askofu Titus Khamala na mbunge wa kaunti Elsie Muhanda wameshtumu vikali wale wanaosuta ushirikiano huo.
Buli mundu bayola Khalwale muhilile yabo khubolela Oparanya bachendera hala shingana bazee amakoso nishi shibengile khunyekana ta, benya bachende hala hala. Noparanya bulano wabera ni elder. Oparanya bulano emiliango che chilekukha. Shikata benyanga efumbi, kata wenya eshianja shino, ni mkambo okwe natsia Oparanya because he's an elder. Khuchecherera tsa Oparanya munwa shamasoko tsa kekekekeke, Oparanya abere Oparanya nomukhasi womundu. Huyo ni mzee wetu, kiongozi wa Waluhya, kukaribisha kila mtu. Hata Ruto president wetu kesho aende akae na yeye, waongee maendeleo yetu.
Nikiwa hapa kama kiongozi wa Kakamega County, kama mama wa Kakamega County, miaka nenda miaka rudi, Khalwale wamenya nianyeka wina Wycliffe Ambetsa Oparanya. Shali kario? Sasa kama Khalwale amesema ya kwamba niende niombe msamaha, yakholire obi? Yakholire obi? Si yako sawa? Bishop, mimi nafurahia ya kwamba gavana alisema uende huko ukuwe kama Kofi Annan. Sisi watu wa Kakamega tunasema Oparanya ako na uhuru kukutana na yeyote mwenye anafanya nini? Shali kario? Ama namna gani? Sasa saa hii watu wanaanza kuhara, wanaanza kubabaika. Sisi tunapenda amani. 2027 kila mtu atauza sambusa ya katika ndio. Mama County atauza yake, Khalwale atauza yake, yule mwenye atakuwa mwingine atafanya nini? Si atauza? Sasa tuanze kubabaika ati Khalwale ameenda huko kwa Oparanya? Hapana. Ndio mimi nasema wale wenye wanapeana matusi tunasema riswa. Na mimi nasema viongozi wote tuheshimu Wycliffe Ambetsa Oparanya. Huyo ndio kiongozi alifanya maendeleo mengi. Bana be, huyo ndio aliweka Kakamega kwa map venye Kakamega iko. Shali kario?